Kikivinjari katika masuala mengine yanayohusu Tanzania na viongozi wake kabla na baada ya Edward Moringe Sokoine kuingia katika uga wa siasa na uongozi, kama alivyoandika mwandishi wa dibaji ya kitabu hiki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na nukuu, kitabu hiki ni muhimu kwa sababu nyingi, lakini hasa mbili. Hiki ni kitabu pekee katika historia ya nchi yetu kinachoelezwa kwa undani kabisa na kwa ufafanuzi mkubwa na tafakuri ya kina nafasi na mchango wa hayati Edward Moringe Sokoine. Pili, kitabu hiki kinachangia kuboresha na kinanogesha kwa namna ya pekee kabisa historia ya nchi kupitia historia na mchango wa hayati Sokoine katika uongozi wa nchi yetu, kuanzia kwenye uongozi wa jamii yake ya Kimasai hadi uongozi wa kitaifa katika nafasi mbalimbali, na hasa zile za waziri wa kwanza wa ulinzi na waziri mkuu wa nchi yetu mara mbili. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Rais, kitabu hiki chenye sura 14 kurasa 499 kimetajirisha zaidi na zaidi, kimetajirishwa zaidi na ziada, zaidi na ziada, na hitimisho fikirishi lililoandikwa na Profesa stahiki, yani Emeritus Professor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Isa Gulamu Hussein Shivji, ambaye kwa jina lake la kalamu anaitwa Isa bin Mariam, lenye anwani Tafakuri Tunduizi juu ya uongozi wa Edward Moringe Sokoine, na kupambwa na picha nyingine adimu za hayati Edward Moringe Sokoine katika matukio mbalimbali yaliyomuhusisha ama na viongozi wengine au wananchi na watu wa mataifa mengine. Mheshimiwa Rais, kwa ukubwa wa kitabu hiki nilikuwa nimeandaa mapitio marefu sana, lakini nitaomba kwa kadri nitakavyoweza ili kutunza muda, baadhi ya mambo nitayaruka. Kitabu cha kurasa 499 kilihitaji kurasa nyingi, lakini nitajitahidi kwenda na muda. Kwa kuzingatia kuwa tawasifu hii imeandikwa bila yeye kushiriki na kutoa taarifa au ufafanuzi wa baadhi ya matukio na masuala yaliyoibuliwa katika kitabu, niwapongeze kwa dhati waandishi wa kitabu hiki kwa kuwahoji watu wengi ama waliofanya kazi au kumjua Edward Moringe Sokoine, na zaidi kwa kuweka kila maelezo na mtazamo wa watoa taarifa hao, na hasa pale wanapotofautiana katika taarifa au ufafanuzi wa tukio au sababu za tukio na uamuzi ulionukuliwa na yaliyojiri baada ya uamuzi huo. Jumla ya watoa taarifa 57 walihojiwa na wameorodheshwa katika kiambatisho cha kwanza, ikiwa ni pamoja na mahali na tarehe walipohojiwa. Baada ya kusoma kitabu hiki, ninawiwa kuwatia shime baadhi ya watoa taarifa hao kuhusu hayati Edward Moringe Sokoine, nao kuandika tawasifu zao mapema na wakingali hai na kumbukumbu ya kutosha. Kitabu hiki kimedhihirisha, ingawa wasifu ni wa kiongozi, lakini pia masimulizi ni masimulizi yanayohusu taifa la Tanzania na Watanzania katika vipindi mbalimbali. Naamini sote tunakubaliana kuwa maisha ya viongozi ni maisha ya taifa pia. Pale ambapo kiongozi hakuweza kuandika tawasifu yake, basi watu wengine wanaweza kuandika maisha yake katika biografia au wasifu. Na hicho ndicho kilichofanywa na Taasisi ya Uongozi na Chuo cha Sokoine cha Kilimo. Katika uchambuzi wangu huu mfupi, sitakichambua kitabu hiki kwa mtiririko wa sura zake. Uchambuzi wangu umefinyanga taarifa kutoka sura mbalimbali za kitabu ili kumpa msikilizaji shauku ya kukisoma kitabu chenyewe. Kama ningefuata mtiririko wa sura, basi ningeanza na sura ya kwanza ya kitabu hiki ambayo inahusu kifo cha Edward Moringe Sokoine chenye anwani Msiba Mkubwa, ambao nitauchambua nitakapokuwa nahitimisha wasilisho langu la uchambuzi. Maisha ya utoto, elimu, familia, tabia na haiba ya Sokoine. Edward Moringe Sokoine alikuwa Masai kweli kweli, asiye na waa, Mkatoliki kindakindaki, na wakati mwingine mwenye hamasa kubwa ya ukatoliki wake. Lakini Pia alikuwa mzalendo wa Tanzania asiyetiliwa mashaka, mwenye upendo na nchi yake, taifa lake na kwa viongozi wake wakuu, ikiwa ni pamoja na utii usiokuwa wa kawaida ambao haukuwa na woga kwa kiongozi wake aliyemchukulia kuwa pia ni mzazi wake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pia aliyemchukulia kuwa baba yake mdogo Rashidi Mfaume Kawawa. Edward Moringe Sokoine alikuwa mtu mrefu, mwenye tambo na mwenye macho makali ambayo yamepewa tafsiri na ufafanuzi mbalimbali na watoa taarifa katika kitabu hiki. Mama Gertrude Mongella ambaye alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu katika awamu ya pili ya waziri mkuu wa Sokoine anasimulia katika kitabu hiki ukurasa wa 159 kuwa Sokoine alikuwa mtu wa aina gani. Anasema, na nukuu, kwanza niligundua kuwa alikuwa mrefu sana, kama tofauti na nilivyokuwa nafikiria, futi 6 na inchi 4. Na pia alikuwa bado mdogo tu kwa umri, miaka 45 nadhani ama chini ya hapo. Na haya ya ukali wa macho na tafsiri yake naomba msome wenyewe taarifa hizi katika ukurasa wa 66 wa kitabu hicho. Hayo macho makali ya Sokoine yanatafsiriwaje? Watoa taarifa kadhaa katika kitabu hiki wanamweleza Sokoine kuwa alikuwa mpole, mtulivu, msikivu na asiyekuwa na maneno mengi, lakini akiwa mtu wa kusoma sana na mwenye vitabu vingi. Balozi Joseph Sokoine anamweleza baba yake kwa maneno yafuatayo, ukurasa wa 167. Baba pia alikuwa mndani, introvert, na mwenye kuhifadhi mambo yake moyoni. Kwa hiyo hakuwa na shughuli nyingi nje ya kazi. Kila aliporudi nyumbani, kazi yake ilikuwa kusoma vitabu. Tabia yake ya kuwa mndani inathibitishwa na Joseph Warioba Butiku aliyekuwa katibu mnyeka wa rais, kwa lugha ya sasa katibu wa rais, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyesimulia kuwa ingawa alifanya kazi na hayati Sokoine kwa muda mrefu, lakini hata siku moja hakupata kujua mambo yake binafsi wala mambo ya familia yake. Anasema hakujua kama alikuwa na wake wawili kwa sababu hakupata kumuona akiwa na mke wake hata siku moja mahali popote. Pamoja na maelezo hayo ya kuwa alikuwa mpole, inasimuliwa katika kitabu hiki kwamba alikuwa pia ni mtu aliyepata hasira. Emmanuel Meyan anaeleza katika kitabu hiki kuwa hayati Sokoine alikuwa anashikwa na hasira na kuionyesha bila kupiga kelele, na mnukuu, lakini alikuwa na busara sana, akichukia haropoki. Mara nyingi akishikwa na hasira anatoka nje kwenda kuangalia mifugo yake ama bustani yake. Hakuwa mzungumzaji sana, lakini akipata hasira anakuwa mkimya zaidi. Mkuvya Maita ambaye alikuwa msaidizi wa muda mrefu wa hayati Sokoine anathibitisha kuwa kuna wakati hayati Sokoine alikuwa anakasirika sana, na anasimulia kwamba siku moja wakati tumerejea kutoka Yugoslavia na kabla ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya pili, alimtupia faili usoni afisa mmoja mwandamizi kabisa kwenye idara ya usalama kwa sababu ya kumwambia uongo kuhusu ucheleweshaji wa malipo ya mishahara ya wasaidizi wake. Sokoine hakuwa na mchezo, akikasirika anakasirika kweli kweli. Kurasa wa 166. Naye Balozi Joseph Sokoine kuhusu hasira anakiri kuwa baba yake kama yule binadamu wengine alikuwa anashikwa na hasira, na kama ni lazima alikuwa hata anawachapa watoto wake. Balozi Sokoine hata hivyo anaeleza kuwa, namnukuu, lakini hasira yake ilikuwa tofauti kidogo. Alikuwa sio mtu wa kufoka. Binafsi alipata kunichapa nadhani mara moja au mbili, lakini kama alivyo baba wa Kimasai, watoto walikuwa sehemu ya utajiri wake na alitupenda sana. Akifurahi alikuwa hata akicheza mpira nasi. Mwaka na mahali alipozaliwa. Moja ya mambo yenye utata kuhusu hayati Edward Moringe Sokoine ni mwaka halisi aliozaliwa. Hayati alikuwa mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto watano, na wote wakiwa wa kiume, ya Sokoine Ole Sepere na mama Napalel Sinyati.
Alizaliwa kipindi ambacho haikuwa kawaida kutoa vyeti vya kuzaliwa na wazazi kuweka kumbukumbu. Rekodi za kiofisi pamoja na shule ya sekondari ya Umbwe alikosoma zinaonyesha alizaliwa Agosti mosi mwaka 1938. Hata hivyo, rekodi zake za ubatizo katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu la Jimbo Kuu Katoliki la Arusha zinaonyesha mwaka wake wa kuzaliwa kuwa ni mwaka 1939. Pamoja na utata huo, tarehe rasmi ya kuzaliwa inayotambuliwa kiserikali ni Agosti mosi mwaka 1938. Aidha, kitongoji hasa alichozaliwa kule Monduli Juu nacho kimekuwa na maelezo tofauti. Je, alizaliwa eneo la Engutoto, Kilasho, Emirate, kijiji cha Monduli Juu, tarafa ya Kisongo, wilaya ya Monduli, ingawa baadaye alienda Enguiki ambako ndiko alikozikwa. Ukisoma sura ya pili yenye kichwa Maisha ya Awali utapata ufafanuzi zaidi wa swala hilo. Naomba niruke kidogo mambo ya kuingizwa jandoni, lakini nije katika jambo moja. Alikuwa Mmasai asiyekuwa na wa na alitimiza mila zote za rika la Kimasai. La mwisho ni kwa mujibu wa mila za Kimasai, mwaka 75 Sokoine alitawazwa kuwa mzee mdogo katika sherehe ya Olngeshel ambayo hufanyika katika kilima cha wazee cha Endoinyo Loimuraik, Sanya Juu, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Sherehe ya Olngeshel imekuwa ikifanyika, Mheshimiwa Rais, kwa miaka 200 sasa. Aliingizwa katika nafasi hiyo ya mzee mdogo siku moja na Jenerali Sam Hagai Sarakikya, mkuu wa kwanza wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na mwanzilishi wa jeshi hilo, ambaye wakati huo alikuwa waziri wa kwanza wa Wizara ya Michezo na Utamaduni. Kwa mujibu wa simulizi katika kitabu hiki, Jenerali Sarakikya anathibitisha ukweli huo kuwa yeye na hayati Sokoine ambaye walikuwa rika moja na karibu umri sawa, yeye akiwa mkubwa kidogo kwa kiasi cha miaka 2, walifanyiwa sherehe hiyo pamoja. Jenerali Sarakikya anasimuliwa kwamba walikwenda pamoja Endoinyo Loimurwak mwaka 75 kwa sababu mila za Kimasai na zile za Kimeru, ingawa wenyewe wanajiita Warua, ambalo ndilo kabila la Sarakikya, zinafanana na jamii hizo mbili hushiriki kwa pamoja katika sherehe ya mwisho ya mfumo wa marika. Sura ya pili, yani Sokoine Mmasai, ukurasa wa 54 mpaka wa 55 unalieleza hivyo. Mheshimiwa Rais, majuzi nilipokwenda Ngorongoro, nami nilijua kama ningekuwa ni sehemu ya jamii ya Wamasai ningekuwa rika gani. Rika langu mimi kwa minajili ya kalenda ya Wamasai ni la Irmaka. Irmaka. Kwa wakina Irmaka tuko pamoja leo hapa. Napendekeza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iandikishe sherehe ya Olng'esherr kuwa urithi wa kiutamaduni usioshikika, yani intangible cultural heritage, na iliandikishe eneo hili la kilima cha wazee kuwa ni World Heritage Site chini ya UNESCO. Mila nyingine ya Kimasai ambayo imechambuliwa na kupewa ufafanuzi wa kina kwenye kitabu hiki cha Sokoine ni ndoa za mitala. Hayati Sokoine alikuwa na wake wawili, Mama Napono Sokoine na Mama Nekiteto Sokoine. Hayati Sokoine na Mama Napono, Mama Lazaro, walipata watoto 6 ambao watano ni wa kiume na mmoja wa kike. Kwa upande wa Mama Nekiteto, Mama Seki ana watoto 5 na kati ya hao wa kiume ni mmoja, wanne ni wasichana. Namelok ambaye ni binti wa hayati Sokoine, ambaye amefuata nyayo za baba yake hasa katika siasa, anaeleza kuwa katika kuhakikisha kuwa watoto wake wanadumisha tabia na mila za Kimasai, hayati Sokoine aliweka taratibu kali kuwa watoto wote wakiwa nyumbani lazima wazungumzishwe na kuzungumza lugha ya Kimaa, yani lugha ya Kimasai. Alihakikisha watoto wake wote wanalelewa na kufundishwa mila na desturi za jamii ya Kimasai. Watoto wa kiume wote walikwenda jandoni na kutimiza taratibu nyingine zote za marika. Katika kitabu hiki imeelezwa kwamba utajiri kwa tafsiri ya Kimasai ni kuwa na mifugo mingi na hasa ng'ombe, kuwa na wake wengi na kuwa na watoto wengi. Sokoine alikuwa na ng'ombe wengi wanakadiriwa.
500 mpaka 600 wakati huo. Pia Sokoine hakuwa na wake wengi kwa viwango vya Kimasai, wawili tu. Lakini pia hakuwa na mke mmoja. Tatu, Sokoine alikuwa na watoto wengi, watoto 11, ingawa watoto hao pia hawakuwa wengi kwa tafsiri ya Wamasai. Sasa tuhamie katika mawanda mengine. Kama inavyoelezwa katika wasifu huu, mambo muhimu pekee katika maisha ya Sokoine ambayo hayakuwa na asili ya Kimasai yalikuwa ni imani yake ya Kikristo ya Ukatoliki na elimu yake ya shule. Mambo hayo mawili ndiyo yanayofuata katika uchambuzi huu kwa kifupi. Katika familia hiyo ya watoto watano, tuanze na elimu. Edward Moringe Sokoine ndiye peke yake aliyepelekwa shule. Sasa ziko sababu zimeelezwa katika ukurasa wa 46, naomba niruke. Ni aina gani ya mtoto katika jamii ambayo hakutaka kupeleka watoto shule alipelekwa shule? Sasa hilo nilikuwa nimeliandika, lakini ziko sababu tano. Msome mjue ni sababu gani ambayo ilimfanya Sokoine apelekwe shule na baba yake mtoto pekee katika jamii hiyo ambayo ilikuwa wakati huo haina mwamko. Alisoma katika shule ya msingi ya Monduli, Monduli mjini kati ya mwaka 49 na 52, na mwaka 53 alijiunga na darasa la tano katika shule ya kati Monduli, Monduli Middle School, ambayo ilikuwa shule pekee katika eneo lote la Umasaini. Alitoroka shule na ilibidi afuatwe na askari kurudishwa kufanya mtihani. Mwalimu Saka Monduli juu, na aliporudishwa na kufanya mtihani alifanya vizuri mno na kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Umbwe iliyoko Kibosho, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, iliyoanzishwa mwaka 1949 na wamisionari wa Kikatoliki wa shirika la Holy Ghost Fathers. Alijiunga na shule ya Umbwe mwaka 57 na alisajiliwa kwa jina la Edward Sokoine, na alikatisha masomo yake akiwa kidato cha pili mwaka 58. Hapa pia pana maelezo mengi, lakini niyachukue ya Balozi Joseph Sokoine kuwa alikatisha masomo yake kwa sababu ya ugonjwa wa kidole tumbo, yani appendix, uliomfanya aache shule, na alipopona na kurudi shuleni aliambiwa kuwa muda ulikuwa umepita sana na asingeweza kupokelewa tena shuleni, na huo ndio ukawa mwisho wake wa elimu. Ukatoliki wake. Hayati Sokoine alikuwa Mkristo mwamini wa dhehebu la Katoliki. Alibatizwa tarehe 9 Machi mwaka 52 katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu Arusha, na kupewa jina la Edwardus, yani Edward kwa Kilatini, na iliandikwa Edwardus Moringi na sio Moringe. Nadhani yule padri mzungu alipata shida katika kuandika Moringi. Imeelezwa katika kitabu hiki kuwa marehemu Sokoine alikuwa muumini kindakindaki wa imani ya kanisa Katoliki asiyechoka. Meyani anasimulia kuwa hayati Sokoine alisali sana karibu muda wote, yeye na watoto wake. Mmemsikia Mheshimiwa Anne Makinda akisema hapa. Boniface Chami anaeleza kuwa kwa kuthamini sala, hayati Sokoine alikuwa amemwomba askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam kumruhusu awe anasali usiku kucha kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Yosef lililoko mtaa wa Sokoine Drive, Dar es Salaam. Uongozi wa jimbo kuu la Dar es Salaam haukumkatalia, lakini ulionyesha dhahiri kuwa kulala kwa waziri mkuu wa nchi kanisani usiku kucha akisali kungesababisha changamoto kubwa zisizotarajiwa zikiwamo za ulinzi na usalama. Chami anaeleza kuwa Sokoine alitimiza wajibu wote wa muamini wa kanisa Katoliki kwa kadiri alivyoweza, na kila mwezi alilipa 10% ya mshahara wake kama zaka kwa kanisa kupitia Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ukurasa wa 175. Kwa mujibu wa maelezo ya Balozi Joseph Sokoine katika kitabu hiki, hayati Sokoine alitamani sana mmoja wa binti zake awe sister, yani mtawa, na aishi maisha ya kitawa. Na Balozi Sokoine anaeleza kuwa anadhani pia kwa sababu ya nia hiyo ndio maana huyo binti yake alimpeleka kusoma katika shule ya Wakatoliki ya masista wa Chipole kule Songea, ili kuanza kumwandaa kuzoea kuwa mtawa. Ingawa binti huyo hakuwa mtawa, na baada yake amefuata nyayo za baba yake katika siasa. Na nikisema hivyo mnamfahamu, aliyetarajiwa kuwa mtawa ni Namelock.
Kazi na kuingia katika ulingo wa siasa. Hayati Edward Moringe Sokoine aliajiriwa mwaka 61 na Masai Federal Native Authority na kuwa karani wa baraza la madiwani. Akiwa mwajiriwa wa halmashauri hiyo ya wenyeji, alipata fursa ya kupata elimu mwaka 68 katika chuo cha Mzumbe ambako alisoma kozi ya uongozi wa serikali za mitaa na baadaye kupandishwa cheo kuwa afisa mtendaji daraja la 4, nafasi ambayo sasa ni sawasawa na mkurugenzi wa halmashauri. Aidha, baadaye alikwenda Ujerumani Magharibi kusoma mambo ya utawala na fedha, na baadaye pia aliporudi alipandishwa cheo. Anakumbukwa katika kipindi hicho pamoja na mambo mengine kuweka nguvu zake nyingi katika kuinua kiwango cha elimu cha jamii ya Kimasai. Mmoja wa watu ambao aliwasaidia na kuwalazimisha kwenda shule ni Mheshimiwa Vincent Paraseko Ole Kone, mwenyeji wa wilaya ya Simanjiro, ambaye baadaye wote mnafahamu nyadhifa alizoshika. Kama Sokoine asingemshikia mkwaju kumpeleka shule, basi asingekuwa sehemu ya viongozi wa nchi yetu. Mwaka 65 ndipo hayati Edward Moringe Sokoine aliamua kuingia katika ulingo wa siasa na kugombea ubunge wa jimbo lote la Masai ambalo leo ni Ngorongoro, Monduli, Longido, Simanjiro. Na alimshinda mzee mmoja maarufu sana, Chief Edward Carlo Boniface Ole Barnot, aliyekuwa mzaliwa wa Mererani Simanjiro. Sura ya 4 inaeleza alivyoingia katika utumishi wa umma na inaeleza umahiri wa hayati Sokoine aliotumia katika kampeni za uchaguzi na sababu zilizomfanya ashinde katika jimbo hilo kubwa la Masai. Hayati Sokoine alikula kiapo cha kuwa mbunge wa jimbo la Masai siku ya Jumanne tarehe 12 Oktoba mwaka 65. Alianza ubunge kwa ari kubwa na alikuwa mtetezi mahiri wa maslahi ya waliomchagua. Aliulizwa maswali mengi na kuchangia kwenye mijadala ya bunge. Kitabu hiki katika sura ya 4 aliingia utumishi wa umma, kinaweka swali lake la kwanza bungeni lilikuwa: inajulikana kuwa ofisi za wabunge, za wajumbe wa bunge, wakati ule kwa hawaitwi wabunge, wanaitwa wajumbe wa bunge, zimejengwa na serikali katika sehemu nyingi za jamhuri hii. Je, ofisi hizi zitajengwa lini katika sehemu ambazo hazikupata ofisi, kwa mfano katika wilaya yangu ya Monduli? Katika nafasi hiyo ya ubunge, wananchi wa jimbo la Masai na baadaye lilipogawanywa mwaka 75 kutoa majimbo mengine na yeye kubaki katika jimbo la Monduli, walimuona kuwa kiongozi mwaminifu, mwadilifu, mkweli, asiye mlanguzi wa siasa, na mkombozi wa jamii yao. Sasa katika uongozi wa kisiasa na sifa na mafanikio ya Sokoine katika uongozi, naomba niluke yale yote ambayo tunawafahamu, lini aliteuliwa kuwa nani na alifanya nini, yote, na kuwa waziri mkuu kwa vipindi viwili. Sasa niende katika sifa za uongozi za hayati Sokoine ambazo zimeainishwa katika sura ya 6 kinachoitwa Waziri Mkuu katika kipindi kigumu. Imeorodhesha sifa na mambo 12 ya mafanikio ya uongozi wa hayati Sokoine. Mambo hayo 12 kwa kifupi, bila kuyadadavua, ni kama ifuatavyo. Moja, imani kubwa katika umuhimu wa maendeleo ya vijiji na hasa maendeleo ya kilimo kama msingi mkuu wa kuboresha na kuinua maisha duni ya wananchi. Pili, alikuwa mwanasiasa makini na mahiri aliyetetea kwa nguvu zake zote watu walioongoza na hasa wanyonge. Kiongozi mkweli asiye mnafiki na asiyekuwa mwoga katika kusema na kutenda aliyoyaamini. Alichukia sana uvivu na ubabaishaji katika maisha na hivyo kusimamia utekelezaji wa sheria ya nguvu kazi. Alisimamia na kupiga vita ubadhirifu wa mali za umma, wizi na uzembe. Alichukia sana umaskini na kuupiga vita. Alichukia mambo ya kifahari na makuu na akiishi maisha ya kawaida kabisa na ufukara wa kujitakia, yani ufukara wa hiari, kwa mujibu wa utaratibu wa maisha ya jamii yake ya Kimasai, na pia kuzingatia kama alivyoeleza mwenyewe imani yake Katoliki, mafundisho ya Mtakatifu Francisco wa Asisi, yani St. Francis of Assisi. Aliishi kwa kutoa mfano kwa aliyoamini, na mfano mmoja alitoa asilimia 50, yani nusu ya mshahara wake kila mwezi, ili kutunisha na kuchangia mfuko wa nguvu kazi ambao ulilenga kusaidia watu wa kipato cha chini. Sasa chukua asilimia 50, chukua asilimia 10, alikuwa anabaki na asilimia 40 ya mshahara, na alisema inamtosha. Alikuwa mwasisi wa uchumi na biashara huru nchini kama njia ya kukubaliana na matatizo makubwa ya kiuchumi yaliyokuwa yanakabili nchi. Mfano, alimshauri Nyerere akubali Watanzania waliokuwa na fedha nje ya nchi na hasa waliokuwa na fedha zao katika nchi jirani ikiwamo Kenya kurudi nchini na kuanzisha maduka kwenye mipaka ya Tanzania na nchi hizo jirani ili kuingiza bidhaa muhimu nchini kwa ajili ya wananchi. 10, kuanzisha usafiri wa daladala katika jiji la Dar es Salaam.
ili kupunguza dhiki kubwa ya usafiri iliyokuwa inawakabili wakazi wa jiji baada ya kuvurugika kabisa mfumo wa usafiri wa shirika la usafiri Dar es Salaam UDA. 11, alianzisha utaratibu wa siku ya Jumamosi kuwa siku ya mapumziko ili kuwapa nafasi waajiriwa kuweza kushiriki shughuli zao binafsi kikiwamo kilimo na kwa njia hiyo kujiongezea kipato. Na 12, alianzisha vita vya uhujumu uchumi, jambo lililotikisa mno nchi na likawa ndio usimamizi wake mkuu wa mwisho wa jambo kubwa kuliko yote katika maisha yake ya kisiasa. Katika uwaziri mkuu wake alikuwa mwenyekiti wa kamati ya vita wakati wa vita vya Uganda. Sifa nyingine za Sokoine kwa mujibu wa maelezo ya Joseph Sinde Warioba, Jaji Joseph Sinde Warioba, ni chuki isiyopimika dhidi ya rushwa, kiasi kwamba alikuwa hata tayari kutunga sheria zinazovunja misingi mikuu ya sheria na hata misingi ya haki za binadamu ili kukabiliana na rushwa. Aidha, inaelezwa kuwa Sokoine alichukia uongo na hakuvumilia kabisa kusema au kuambiwa uongo. Sasa tuangalie kwa haraka matukio na mambo makubwa katika awamu ya pili ya kuwa waziri mkuu. Maisha ya kisiasa na uongozi wa hayati Sokoine kama yanavyosimuliwa katika kitabu hiki, na hasa alipokuwa waziri mkuu mara mbili, yalikuwa ya harakati, maamuzi magumu, mikiki mikiki, vitimbi, hujuma dhidi yake na masaibu, na mwisho kifo kutokana na ajali ya gari. Moja ya maamuzi magumu yasiyokuwa ya kawaida ni pale alipojiuzuru ghafla nafasi yake ya waziri mkuu mwaka 80 na kwenda Yugoslavia kwa matibabu na masomo. Hayati Sokoine alipojiuzuru aliteuliwa Mzee Cleopa David Msuya kuwa waziri mkuu hadi mwaka 83 hayati Sokoine alipoteuliwa tena kwa mara ya pili kuwa waziri mkuu. Sokoine aliporejea kutoka Yugoslavia, mfumo wa uongozi wa CCM ulikuwa umebadilika na nafasi ya katibu mkuu ilikuwa imeanzishwa badala ya ile ya katibu mtendaji. Majina mawili, yaani Rashid Mfaume Kawawa na Edward Moringe Sokoine, yalikuwa yamependekezwa kwa ajili ya kupigwa kura kumpata katibu mkuu wa kwanza wa CCM. Hayati Sokoine alitoa jina lake kwa maelezo kuwa Rashid Mfaume Kawawa alikuwa sawa na baba yake na mkuu wake wa kazi wa miaka mingi, hivyo asingeweza kushindana naye. Wajumbe wa NEC walimkubalia ajitoe katika kinyang'anyiro na kikao kikapitisha jina la Kawawa kuwa katibu mkuu wa CCM bila kupingwa. Waziri Mkuu hayati Sokoine alifanya mambo makubwa katika vipindi vyake viwili katika cheo hicho ambavyo yameelezwa kwa kina na kusimuliwa kwa msisimko katika kitabu hiki. Kwa mfano, katika sura ya 6, waziri mkuu katika kipindi kigumu; sura ya 7, uongozi wa Sokoine katika kilimo na maendeleo vijijini; sura ya 9, Sokoine aimarisha jeshi la ulinzi; sura ya 10, aongoza vita kumng'oa Amin. Waandishi wa kitabu hiki hawajasita kueleza mambo na vipindi vigumu na masaibu yaliyomkumba hayati Sokoine, na wakati mwingine kufikia hatua ya kutaka kukata tamaa kama yalivyosimuliwa katika sura ya 11 Raha na Karaha, sura ya 12 Vita vya Taifa vya uchumi, na sura ya 14 Mwanademokrasia ama kiongozi wa kiimla. Sura hizi zinachambua matukio mbalimbali yaliyotokea ambayo hayamhusu moja kwa moja Sokoine bali taifa. Sura ya 11 Raha na Karaha inaainisha na kujadili pamoja na masuala mengine changamoto na athari za vita vya Kagera kwa uchumi wa nchi na maisha ya kawaida ya wananchi, na hasa uhaba na kukosekana kwa bidhaa muhimu. Hali hiyo ilichochea biashara ya magendo mipakani na kuingia kwa ugonjwa wa ukimwi, kuzuka kwa uhalifu hasa wa matumizi ya silaha hususan katika mkoa wa Kagera, na uasi mwingine na ulikuwa unaongezeka na utoaji wa rushwa. Aidha, sura ya 11 ina simulizi na maelezo kuhusu majaribio ya vitendo vya uasi kama vile kutekwa kwa ndege ya shirika la ndege Tanzania ilipokuwa inatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam na vijana wawili wa Kitanzania. Watekaji hao walilazimisha marubani wa ndege hiyo kuelekea Uingereza ambako walijisalimisha kwa serikali ya Uingereza. Hiyo ilifuatiwa na tukio lililotokea tarehe 17 Machi 83, wanajeshi wawili wasiokuwa maofisa waliteka ndege ya aina ya Cessna ya TPDF na kuipeleka Komoro. Tukio jingine linalojadiliwa katika sura hii ni jaribio la kupindua serikali na kumuua Nyerere lililopangwa kufanyika Jumatatu tarehe 8 Januari 82. Hata hivyo, siku tatu kabla ya kufanyika kwa jaribio hilo, msako mkubwa wa ghafla wa mchanganyiko ulifanywa na vyombo vya ulinzi na usalama, na watu wanaokadiria 30 walitiwa mbaroni sehemu mbalimbali nchini. Watuhumiwa hao walifunguliwa kesi ya uhaini. Sura hii Inataja majina ya wote waliohusika na jaribio hiyo la kutaka kuipindua serikali na kumuua Mwalimu Nyerere, ikiwa ni pamoja na yaliyojiri baada ya watuhumiwa kukamatwa na kufunguliwa kesi ya uhaini. Someni wenyewe kitabu mjue hao ni kina nani na nini yalijiri. Kama inavyoelezwa katika kitabu hiki, athari kubwa ilikuwa ni kiuchumi. Uchumi ulivurugika kutokana na hatua alizozichukua kukabiliana na hali ngumu ya uchumi na maisha baada ya vita vya Kagera. Sokoine alichukua hatua za kuruhusu biashara huria ili kupunguza makali. Alisisitiza kuwa alikuwa hapingani na siasa ya ujamaa. Alisisitiza kuwa ujamaa haukuwa umaskini. Kutokana na hilo, alizushiwa tuhuma nzito kuwa ni bepari na anapenda ubepari. Na katika kitabu wametajwa waliomtuhumu hivyo. Soma kitabu ujue ni nani waliomtuhumu Sokoine hayo. Sokoine hakuona sababu ya msingi kwa nini serikali hayati Sokoine alishangaa kwa nini Tanzania wakati huo ilikuwa inaendelea kuagiza na kununua mahindi kutoka nje ya nchi wakati ardhi imejaa Tanzania. Hakuona sababu ya msingi kwa nini serikali ilikuwa inashindwa kukodisha ardhi hiyo kwa watu binafsi, hata kama ni wageni au wafanyabiashara Wahindi, wakazalisha mahindi na mazao mengine, na nchi ikaokoa mabilioni ya fedha yaliyokuwa yanatumika kuagiza mahindi na chakula kingine kutoka nje. Kwa hiyo katika kipindi chake cha pili cha waziri mkuu, hayati Sokoine alielekeza nguvu zake katika kuinua uzalishaji wa chakula, wakati huo huo pia akisimamia upatikanaji wa hakika wa chakula. Yasomeni hayo yote. Leo tunauza mahindi nje, wakati huo tulikuwa tunaagiza mahindi. Imeelezwa kuwa katika vita vya uhujumu uchumi ambavyo alisimamia kwa nguvu kubwa vilijenga uhasama na uadui kwa hayati Sokoine kutoka kwa wafanyabiashara na baadhi ya wanasiasa. Sura ya 12 vita vya uchumi imechambua kwa kina vita hivyo na kubaini changamoto, makosa na athari hasi zilizotokana na vita hivyo. Hiyo ni pamoja na sheria ya The Economic Sabotage Special Provisions Act ambayo ilififisha na kuondoa haki na kinga za watu kutuhumiwa. Yako mengi katika hayo. Nije katika moja ambalo ningependa mawili ya mwisho. Moja, je, Sokoine alikuwa anaandaliwa kuwa mrithi wa Nyerere? Sura ya 13 yenye kichwa Mrithi wa Nyerere inaanza na swali, je, Edward Moringe alikuwa mrithi mwandaliwa, yani heir apparent wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa mujibu wa waandishi wa kitabu hiki, swali hilo ambalo wanasema halina majibu ya moja kwa moja lilianza kuulizwa Nyerere alipotangaza kung'atuka na kwa nguvu zaidi kufuatia kifo cha Sokoine. Sura hii ina majibu yanayotofautiana na yanayofanana kutoka kwa waliohojiwa kuhusu swali hilo bila kutaja nani alisema nini. Ili usome kitabu, miongoni mwao ni Cleopa David Msuya, John Samuel Malecela, Pius Msekwa, Joseph Sinde Warioba, Joseph Warioba Butiku, Gertrude Ibengwe Mongella na Anna Makinda. Wapo wanaosema kuwa Mwalimu alikuwa akimwandaa Sokoine kuwa mrithi, wengine wanasema alimwandaa Sokoine alikuwa ni mmoja kati ya wengine, yani mwingine akiwa Dr. Salim Ahmed Salim, na wengine wanamuongeza katika kundi hilo Benjamin William Mkapa na Joseph Sinde Warioba. Yupo anayesema kama Mwalimu hakuwahi kuwa na mawazo ya kumtafuta mrithi yoyote. Someni wenyewe katika kitabu hicho. Ingawa mtu mwingine anaweza kujiuliza, je, Sokoine